Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora je usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media bana kumvuta bwana mkubwa Mwijaku kutoka Clouds FM kuja Crown FM. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Baba Levo bana kutoboa siri hiyo ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana kumvuta Mwijaku kutoka hapo Clouds FM kuja Crown FM kwenye hii media, I mean FM yake radio bwana mkubwa Alikiba ambaye ameitambulisha wiki kadhaa zilizopita na inakuja kutrend kinoma noma kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba kuvuta watangazaji wenye viwango vya juu kuwaleta hapo Crown FM, na mpaka baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba kuanza kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii Alikiba na kusema kwamba hivi sasa bwana ameamua kutupilia mbali swala la muziki, amekuwa ni mtu ambaye akiinvest sana kwenye hii media yake ambayo amefungua na kusema kwamba huenda ikawa labda nafasi yake bwana mkubwa Alikiba itachukuliwa na msanii mwingine, kwa sababu hivi sasa watu wengi wamekuwa wakimiss ladha ya bwana mkubwa Alikiba kwenye tasnia ya muziki. Hivi sasa amekuwa kama vile akitupia mbali mkono juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa jamii, kwa maana kwamba amekuwa busy sana na kuendesha hii media yake. Sasa bwana mkubwa Baba Levo bwana cha bwana mkubwa Diamond bwana, imeonekana kwamba kama vile amewasanua wale ambao hawafahamu kwa nini bwana mkubwa Alikiba amekuwa akivuta watangazaji kutoka Clouds FM kuwaleta hapa Crown FM, na kusema kwamba kuna siri kubwa sana ambayo inaendelea kati ya bwana mkubwa Alikiba na mmiliki wa Clouds FM. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Kusaga, kwa maana kwamba kumekuwa kuna siri ambayo yanaendelea, watu wengi wamekuwa hawafahamu, kwa maana kwamba hii Crown FM ambayo anaiendesha bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba hii Crown Media ina umiliki wa bwana mkubwa Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds Media. Sasa kwa haya ambayo Alikiba anayafanya, dhahiri shahiri ya kwamba mnanikubali kile ambacho nilikizungumza kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kuendesha media. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya yeye ni kusikiliza tu bosi anazungumza nini. Kwa hiyo hii Crown Media bana inaendeshwa na bwana mkubwa Kusaga, lakini pia hii Crown Media inaendeshwa na bwana mkubwa Salim Kikeke ambaye naye pia ameweka hisa yake humu, lakini pia inaendeshwa na bwana mkubwa Aidan Seif ambaye ni muongozaji wa muziki wa bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba amekuwa tu kama kimvuli, kwa maana kwamba amekuwa akibebwa kwa jina lake ambalo watu wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa mtandao wa kijamii, ndio maana ameamua kuita hii media kwa jina la Crown Media, lakini ukweli ni kwamba hii media sio kwake na wala yeye hana pesa ya kuendesha hii media, kwa maana kwamba imekuwa tu ni kwamba anatembelea upepo wa mabosi, kwa maana kwamba anachokizungumza bwana mkubwa Kusaga, mmiliki wa Clouds Media, ndicho kinakuwa, na ndio maana aliamua sasa kumtengeneza mazingira ya bwana mkubwa Mwijaku kutoka kwenye hii Clouds FM kwenda kwenye Crown FM ya bwana mkubwa Alikiba. Lengo na nia kutengeneza mazingira ya kuipromote hii Clouds, I mean Crown FM ya bwana mkubwa Alikiba ambayo kama vile anaisimamia tu, lakini umiliki sahihi ni wa bwana mkubwa Kusaga. Kwa hiyo Kusaga hivi sasa anaamua kutengeneza mazingira ya kuiua Clouds Media, kuitengeneza Crown Media bwana mkubwa Alikiba, na mtasikia mengi kwa maana kwamba mmeanza kumuona Mwijaku na mtaanza kuwaona watangazaji wengi kutoka Clouds lazima watakimbilia kwa bwana mkubwa Alikiba kwenye hii radio ambayo sio ya kwake, lakini amekuwa kama vile anajitengenezea tu umiliki, kwa maana kwamba anaisimamia ni bwana mkubwa Kusaga. Kwa hiyo Kusaga hivi sasa ana mpango wa kuiua hii Clouds Media ili aweze kuinyanyua hii Crown FM, kwa maana kwamba ili ilete competition kati ya media bwana mkubwa Diamond pamoja na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo lile bifu la Alikiba na Diamond ambalo lilikuwa kwenye muziki sasa linahamia kwenye hizi media zao. Hana maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa hawafahamu juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba kulikuwa na trending ambazo zina trend siku kadhaa zilizopita kabla ya akaunti ya mwanadada Mange Kimambi ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7 bwana point saba kufutwa huko YouTube, I mean huko Instagram. Hii ni baada ya kuzungumzia vibaya viongozi wa serikali, lakini pia kuwachafua vibaya wasanii wetu hapa Tanzania. Waliamua kuiripoti hiyo akaunti yake ya Instagram na kufutwa kabisa. Alisha kuzungumza mwanadada huyu kabla ya kufutwa kwa akaunti yake na kusema kwamba kuna bifu ambalo linaendelea kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na bwana mkubwa Kusaga, mmiliki wa Clouds. Sasa inaonekana kwamba Diamond kama vile kuna percent hivi amemdhulumu bwana mkubwa Kusaga, na Kusaga anamtaka Diamond waende mahakamani. Sasa baada ya Diamond kutengeneza mazingira ya kukimbilia kwenye Viongozi wa serikali kutengeneza mazingira yeye kulindwa, ameona kwamba atengeneze mazingira sasa bwana mkubwa Kusaga ya kufanya kazi na bwana mkubwa Alikiba, lengo na nia kuweza kumpromote Alikiba ili awe mkubwa kama bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba waweze kushindana kati ya bwana mkubwa Diamond na ndugu yetu Alikiba kupitia hizi media zao. Na ndio maana bwana mkubwa Kusaga aliamua kufanya kitu cha namna hiyo, kwa maana kwamba ana mpango wa kuiua hii Clouds ili aweze kuinua hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo amekuwa tu akisimamia kama vile kimvuli, lakini umiliki sahihi ni wa bwana mkubwa Kusaga bwana. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Baba Levo kutoboa siri hili ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, na kusema kwamba hii Crown Media sio ya Alikiba. Anaendelea kusisitiza kwamba ni ya bwana mkubwa Kusaga pamoja na Aidan Seif, lakini wakishirikiana na ndugu yetu Salim Kikeke, mtangazaji wa zamani wa BBC ambaye mpaka hivi sasa imeripotiwa kueleza kwamba ni mtangazaji wa Clouds FM, naye pia ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wameendelea kumrushia maneno ndugu yetu Baba Levo na kusema kwamba amekuwa akitumiwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua Alikiba, watu wasiendelee kuifuatilia hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo hivi sasa imekuwa ikija kwa kasi sana baada ya Alikiba kufanya mapinduzi ya kutengeneza mazingira ya kuvuta watangazaji ambao wenye thamani kubwa sana kuwavuta hapo Crown FM, na kusema kwamba mshahara wa bwana mkubwa Mwijaku kutoka Clouds kuja hapo Crown FM ni zaidi ya shilingi milioni 20, na kusema kwamba hakuna mtangazaji yoyote yule ambaye anaweza akamkuta kwa maingizo ya pesa bwana mkubwa Mwijaku bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya haya ambayo anaendelea kumtakia kijamii baada ya ndugu yetu Alikiba kumvuta ndugu yetu Mwijaku kutoka Clouds Media kuja hapo Crown Media bwana kuwa mtangazaji wa Crown FM, na bwana mkubwa Baba Levo kutoboa hiyo siri na kusema kwamba umiliki halali wa hii Crown Media sio bwana mkubwa Alikiba. Alikiba amekuwa tu kama kimvuli na ndio maana amekuwa akiendeshwa na bwana mkubwa Kusaga bwana kuwatoa watangazaji hapo Clouds kuja Crown Media bwana, kitu ambacho kinazua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Baba Levo kutoboa siri, na baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond, lakini timu nzima ya Wasafi imemuunga mkono bwana mkubwa Baba Levo juu hiki ambacho amekizungumza juu ya bwana mkubwa Alikiba bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unaweza kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kina ukweli wote ndani yake, au kama kawaida yake amekuwa akitumia bwana mkubwa Diamond ili kuichafua Crown Media bwana mkubwa Alikiba, na mashabiki kuanza kumrushia maneno juu hiki ambacho kinaendelea. Ukidrop ya comment kama unaamini kwamba bwana mkubwa Baba Levo ametuma bwana mkubwa Diamond kumchafua ndugu yetu Alikiba, tutapitana na video hiyo, comment yako ambayo unakuwa umecomment hapo chini. I hope enjoy bwana, tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi una trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Marafikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana. Hiki ni kituo chako sasa hivi kupatia update zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje.